Wakazi wa Wamba katika kaunti ya Samburu wamelalamikia kile wanachokitaja kuwa usimamizi mbaya wa hospitali ya Kikatoliki ya Wamba. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu wamesema huduma katika hospitali hiyo ni mbovu, huku madai ya vifo kutokana na uzembe wa madaktari na wauguzi vikisheheni.
Ndiyo hali katika hospitali ya Kikatoliki ya Wamba katika kaunti ya Samburu. Meresian Lesedep, mkazi wa hapa, anasema yeye ni mjane baada ya mumewe aliyefikishwa katika hospitali kwa matibabu kuaga dunia. Lesedep amesema amepitia changamoto nyingi katika hospitali hiyo.
Alikuwa anataka kuenda kukufa, wanakuja kuniambia ushike mkono. Sasa nishike mkono, mtu ameenda, niege damu inatoka wapi? Sasa mshipa ya mwili hata inatoka wapi? Nikamwambia wacha tu mimi niachie Mungu, kwa sababu ni nyinyi ndio mmesababisha hiyo hasara. Mimi saizi sina bwana.
Mkazi mwingine Lemuruka Lemarasi anadai kulazwa katika hospitali hii kwa muda wa siku 15 bila matibabu ya aina yoyote.
Nilivunjika mwezi wa 10, nikalala hospitali ya Wamba, hakuna huduma nimefanyiwa. Nimelala siku 15, mguu karibu na osa, sina huduma yote nimepata.
Ni matamshi yaliyoungwa mkono na Nashipai Lesedem na wakazi wengine ambao wamedai kuwepo kwa uzembe wa hali ya juu katika hospitali hii.
Niko na uchungu kubwa sana, maana hata sasa hospitali sio kama hospitali, ni biashara. Unakufia hapo kwa faranda na una chochote unaweza saidiwa.
Tuambie wakubwa yetu wale tumechagua, huyu mtu sahi na direct kwa hospitali atoke tafadhali.
Na hii ujumbe ifikie askofu, ifikie governor, senator na women rep na MCA. Hospitali ya Wamba ni kutafuta pesa.
Zile services watu wanapata, ukiona deaths ya watoto inaenda juu na wale watu wanaenda kutafuta services inaenda chini.
Hata hivyo, askofu wa dayosisi ya kanisa Katoliki la Samburu Emusugut Joya kujibu madai hayo akisema yeye ni mgeni japo atachunguza. Ruth Wamboi.